Kunde, unajua mimi sielewi nini kinachoendelea kwenye maisha yenu. Hivi unajua sikukuu zinakaribia na zinaendelea kusogea, lakini nyuso zenu yani zinaonyesha kama msiba.
Mzee Hamisi, unachokisema ni kweli, lakini sasa kuna sikukuu zinakuja si kwa furaha bali kwa mafunzo. Yaani Mzee Hamisi, acha tu. Yaani nilitamani sana sikukuu hii iwe ya mapumziko ya moyo, lakini sasa imekuwa ya maswali. Na sasa tunaelekea kabisa kuingia hata kwenye Valentine. Sasa itakuwaje jamani? Ndo mapendo haya kweli?
Sasa Chikunde, hivyo ukifikiria kwenye akili yako kabisa, ukiendelea kukaa kimya, unadhani ndo utapata majibu? Hmm? Maswali yakikaa kimya kwa muda mrefu huzaa majibu mabaya, na ndio huzaa magomvi, huzaa kupasuka kwa ndoa na kupasuka kwa familia. Mimi nadhani ungekaa chini na mme wako myajenge. Kama kuna mambo ambayo yanatatiza, myamalize.
Ila hii nyumba jamani, hii familia kama familia. Sikukuu hii imekuwa kama redio ya zamani, kila mtu anazungusha anavyojisikia yeye, station yoyote tu anatafuta. Lakini sasa hakuna kizuri kinachopatikana.
Huyu sasa kashaingia sasa kibelenge, mpenda vitu vya watu.
Jamani. Wewe kijuso wewe, nilishakwambia tokea muda, humu ndani sio chooni. Ukiingia unapiga hodi. Hivi kwa nini lakini uko hivyo wewe komba wewe lakini?
Bwana we, msinichukulie kiivo bwana we. Mimi ni kama kalenda ya sikukuu bwana. Alafu msinitazame kiivo bwana. Mnanitolea macho tazani kipofu kaona mwezi kwa mara ya kwanza. Naonyesha siku mimi, yani mimi ni kama kalenda, naonyesha siku hata kama hamtaki kuiangalia hiyo siku, lakini siku itaingia tu.
Wewe komba wewe, hivi wewe kila siku lakini mbona unakuwa yani una shortcut shortcut kufupisha maneno? Kama leo unaongea kama mtabiri.
God have mercy upon us.
Ndiyo binti Kigoli, wewe unataka niongee kama nani? Naongea kama mtabiri, na ukweli utavunja kimya kama fataki.
Yaani da, kila mtu anataka jibu. Hey, ama kweli nimeyakanyaga. Alafu sasa, hey, mke wangu anataka ukweli, mpenzi wangu huko nje anataka mwelekeo. Hey, kweli nimekamatika safari hii. Hey, nitakiona. Alafu sasa nilivyokuwa na marafiki vishandu, yaani eti rafiki yangu mwenyewe sasa ni Komba, alafu ye mwenyewe sasa hey, anataka burudani ya kunicheka. Si ni upumbavu huu kweli? Ama kweli sikukuu hii hey, kweli imenikuta nimechoka, yaani nimechoka, nimelegea kweli kweli. Hey, nilitaka starehe nikapata mtihani. Laiti tokea mwanzo ningelijua jamani, hey, ningechagua amani mapema mapema. Aisha, hali ya hewa ya leo imetulia na inafaa kweli kwa mazungumzo.
Salum bwana. Ni kweli imetulia. Unaendeleaje lakini Salum?
Aisha, mimi niko salama tu kama unavyoniona. Nilikuwa nataka kujua vipi wewe na mwenzako Kimaro mnaendeleaje huko kwenye penzi lenu?
Mambo ni yale yale tu Salum, hamna jipya.
Hivi unajua Aisha, kwenye hii dunia kuna wanaume yani hupenda siri zaidi ya wanawake. Yani wanapenda siri kweli kweli. Yani sijui kama hilo unalitambua Aisha.
Lakini mimi mwenzio Salum sipendi kabisa hii hali. Yaani siipendi kabisa. Yaani mimi sitaki kabisa kuwa siri milele.
Lakini wewe Aisha, mimi nachokushauri wewe usijali. Ukikaa kwa kutulia Aisha, hey, mimi nakuhakikishia kwenye sikukuu hii inayokuja lazima itakupa jibu. Mwanaume akikaa kimya sana ana majibu anayoyaficha. Kwa hiyo hata usiogope.
Ila mimi kwa sasa kwa kweli nasema tu ukweli kutoka moyoni. Mie jamani kwa sasa nimechoka kusubiri.
Jamani, tumekutana wote hapa, ninataka kusema kitu. Kwanza awali ya yote, leo si siku ya kula mbuzi, ni siku ya kula ukweli.
Mambo ni yapendayo haya. Na ukweli sasa hauhitaji chumvi wala pilipili, unauma wenyewe.
Kusema ukweli kabisa Kimaro, mimi mambo sikutaka kabisa yafike hapa, lakini wewe mwenyewe tu ndo unazidi kuyasogeza mpaka yamefika.
Sawa, nakubali. Unadhani kwamba nakataa? Ndio nakubali. Yaani najua nimekosea kwa kukaa kimya, yani kwa kimya changu.
Yaani kimya chako hicho ndo kimezungumza kwa sauti kubwa.
Yaani kama ningekuwa mwalimu ningesema Kimaro umepata 0 kwa uaminifu. Kimaro.
Ama kweli hii sikukuu kweli imenifunza mengi. Yaani imenifunza, hey, yaani imenifunza sana. Huwezi kuwa na maisha mawili bila moja kuungua. Yaani hey, yaani da.
Sasa unachofeli hapo ni nini Kimaro? Unajua mimi unazidi kunishangaza sana, unajua wewe. Yaani ni mwanaume sijui wa design gani. Sasa basi chagua.
Hapa ndipo fataki zinapasuka sasa.
Da, kweli hiki kizungumkuti.
God have mercy upon us.
My lord.